Wengine katoka na gari lake Dodoma ili fika hiyo au kibato amekifunga hapa au ndo gari. Haikubwa mbona ndo hii.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba sasa uniruhusu tuweze kuita kikundi kimoja kimoja. Vikundi hivi saba tutakavyovikabidhi hati na boti ni vikundi ambavyo vina wanachama karibu 860 kama ni wanufaika, na boti hizi saba zina thamani ya wastani wa milioni 184 ambazo zimekamilika. Wakimaliza kupewa hapa wanaenda baharini hata leo. Zimekamilika, ni boti, mashine, mitego, fish finder na kila kitu, GPS, wanao uwezo wa kuenda leo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sasa niite kikundi kimoja kimoja ili ratiba yetu baadaye iweze kuendelea vizuri. Kikundi cha kwanza Yatakuwa Cooperative.
Yatakuwa, yatakuwa, yatakuwa. Pita mbele sasa, usipite nyuma.
Kikundi kinachofuata ni Roho ya Paka Mahonda Cooperative.
Mpaka hapo yenyewe. Haya, chukua bahati yenu. Asante sana.
Kikundi kinachofuata ni Furaha Yetu Pwani Mchangani Cooperative.
Furaha yetu.
Kina mama oye! Wazazi oye!
Kikundi kinachofuata Yajayo Neema Yetu.
Yajayo Neema Yetu.
Kikundi kinachofuata Vijana na Uchumi wa Bluu Mahonda Cooperative. Kikundi kinachofuata Imani Yetu Mahonda Cooperative. Kikundi kinachofuata Wapendanao Ndio Sisi Mahonda Cooperative. Sasa naomba uikabidhi pia hati ya usajili kwa kampuni ya North Unguja Cleaning and Fumigation Services Limited.
Kampuni
Na wameniomba nikukabidhi company profile yao ili viongozi wote sasa tuwaunge mkono katika jambo hili na mambo yao yaweze kwenda vizuri. Sasa mheshimiwa, baada ya kukabidhi hati, Naomba waje japo wawili watatu kuashiria tukabidhi boti, alafu tutakabidhi mashine pale pamoja na mitego nyuma yetu, iwe ni ishara ya kukamilisha zoezi hilo. Haya, tunakwenda kwenye mashine nako. Haya. Hizi ndoana,
Wewe ukikaa pale watoto wakija
hii mishike karabai kwa ajili ya kuvua. Hizi ni GPS wajua wako
Hakuna
hamna boya hata moja pamoja na nani na hilo la
sauti
boya pamoja na hilo nani.
Tumemuona kaja hajaja. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitakiwa nitoe salamu za serikali, lakini nilivyofuatilia mada zitakazowasilishwa, moja ipo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nikiamini kuwa mada hiyo itaweza kueleza kwa upana zaidi juu ya suala la utekelezaji wa ilani katika mkoa wetu vile vile. Lakini kwa muhtasari tu niseme, kwa kuwa tunaelekea kuadhimisha miaka 46 toka kuzaliwa kwa CCM ambayo imetokana na TANU na Afro Shirazi kwa Zanzibar, sisi wananchi wa Kaskazini Unguja na sisi viongozi wa serikali tuliopo tunaridhika na kufarajika sana kuendelea kuongozwa chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi. Na tunaridhika hilo kwa sababu tumeona miaka kila ikiendelea mafanikio yanazidi kukua. Na kwa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, nikiwa kiongozi wa serikali, kwa niaba ya wananchi wenzangu, tunaridhika na hatua zinazochukuliwa na marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli sekta zote kasi ya maendeleo ni kubwa sana. Kwa upande wa sekta ya afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajivunia kuona kwamba katika miaka 46 ya CCM mkoa wetu tayari una hospitali mbili za wilaya na tuko kwenye maandalizi ya ujenzi wa hospitali ya mkoa.
Kina mama vigelegele kidogo, kina baba tungurume kuonyesha nguvu ya chama chetu. Hiyo kazi tunajipanga, na ndio maana tunaanza. Tumemchukua kada hapa alokuwa naibu aje aanzishe hii tisa, lakini mlezi tuna mtaratibu wa mafunzo kuanzia mabalozi, makatibu, wenye viti, wajumbe wote wa chama tutafundishana ili tukifika kipindi cha uchaguzi, katika kipindi chote cha uongozi wetu huu wa miaka 5, kila mmoja afanye wajibu wake. Mambo ya kungojea mwenyekiti, katibu, sote tumechaguliwa. Hakuna ulioambiwa chukua fomu. Tulikwenda kwa hiari yetu, tukawa wengine hatulali, kitumbo joto, mpaka tumechaguliwa. Kwa kazi gani? Ya uongozi wa chama. Alafu tufanye mambo tuje kupoteza majimbo, tupoteze wadi, haki ya Mungu tunyongwe. Na kabisa. Hapa hakuna kupoteza jimbo wala atakayepoteza wadi katika wadi yake afanyeje? Hiyo kauli yetu sio ya mwenyekiti. Kauli yetu sote umetusikia.
CCM oye! Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuwapongeza wote kwa huu uchaguzi uliopita mwaka 2022. Wote karibia tulioko humu ndani, uchaguzi ule ulituhusu, kuanzia mwenyekiti na wengine wote wachaguliwa mpaka kule kwa mabalozi. Lakini ninyi wenzetu wale ambao leo hawako hapa, mmepewa heshima ndani ya chama hiki.
Mlipokuwa mnagombea, mligombea watu wengi, vikao vikapitia majina yote, baadhi yenu yalirudi, na ndio maana yaliporudi yenu yalirudi na ya wengine. Ninyi mkapigiwa kura mkawashinda wale wengine. Kuwashinda wale wengine si kwamba ninyi ni bora kuliko wale. Nizamu ndani ya chama hiki, ni zamu yako wewe kuongoza sasa, na mwingine itakuwa zamu yake wakati mwingine. CCM oye! Ndio maana hapa kuna wastaafu. Nimefurahi kumwona mstaafu pale leo, atakuwa anatoa mada. Wastaafu wengine wako huku, lakini bado wako ndani ya chama hiki. Kwa nini? Kwa sababu kuimba ni kupokezana. Sasa sisi tuko ambao tumeendelea kuimba kama mwenyekiti alikuwepo na anaendelea, lakini tuko ambao ndio tumekuja sasa, wengine tumewapumzisha. Na sisi wakati tuko nje, wao walikuwa ni viongozi. Sasa ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, pamoja na kwamba natoa pongezi kwenu, lakini ukipata nafasi inamaanisha wenzako wamekuamini, wamekutanguliza mbele katika kipindi hiki. CCM oye! CCM oye! Kwa kusema hayo, nilianza pia kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya, na hapa naamini na niseme kabla hawajasimama watoa mada zetu kwamba naamini zile kazi nzuri tunazozifanya kwenye ngazi zetu, kwenye ngazi za matawi, michango tunayoitoa ni kwa sababu tunayo matumaini makubwa ndani ya chama hiki, ndani ya serikali. Kwa nini nahitaji serikali? Kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wako watu huwa hawaelewi. Sisi wana CCM tukisema Dr. Mwinyi kajenga madarasa 220 ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, watu wanasema ah, jamani, kwani ni Dr. Mwinyi kajenga? Ni serikali. Sasa serikali hiyo ni ya Chama cha Mapinduzi. Wakati tukiomba fursa ya kushika dola, na wewe chama chako kilikuwa kule kwa wananchi kikiomba na hakikupewa fursa, imepewa fursa CCM. Na hii CCM inaongozwa na Dr. Mwinyi, na Dr. Mwinyi yuko serikalini, ndio aliyeleta pesa. Kwa hivyo sisi CCM kimsingi ndio tuliojenga madarasa 220. CCM oye! CCM oye! Kwa hivyo tukisema CCM tumefanya, tukisema Dr. Mwinyi amefanya, ni kwa sababu sisi CCM tuliomba ridhaa ya wananchi kushika dola na wananchi walituaminisie. Kwa hivyo ukisikia madarasa yamejengwa, CCM tembea kifua mbele, ni wewe umejenga madarasa. Ukisikia maboti kwa ajili ya uchumi wa buluu, maboti 151 yanayoendelea kutolewa, tembea kifua mbele. Wale wanaopewa maboti wanapewa na wewe mwana CCM. Ukisikia barabara inajengwa, ukisikia barabara itajengwa, tembea kifua mbele. Ile pesa inayokuja kujenga barabara ni wewe mwana CCM unaijenga, kwa sababu serikali yako ndio inayotafuta pesa. Na mtu asikwambie oh, sijui ni kodi zetu. Sawa, miaka yote ulikuwa ulipi kodi weye. Na sisi tuna miaka 46 Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo lazima tuseme ndani ya miaka 46 tumefanya mabadiliko gani? Tumefanya 1, 2, 3. Tumejenga barabara hii na hii na hii, tumeleta maji kijiji hiki na hiki na hiki, tumefanya hiki na hiki kwenye wadi hii. Sisi CCM, kwani kimewahi kushika chama kingine hapa ili kitaje barabara, ili kitaje miradi ya maji, ili kitaje shule? Hakijawahi. Kwa hivyo sisi miaka 46 tunaeleza mambo mazuri tuliyoyafanya. Na katika miaka 46 usitupangie wewe cha kusema. Sisi tukiamua kwamba tumeamua kusema bwana miaka 46 sawa, lakini sasa tunataka kueleza kipindi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi tumefanya nini CCM. Usitupangie, sisi ndo tumeamua kwamba ndani ya miaka miwili Dr. Mwinyi kajenga madarasa 220. Kama tukitaka kutaja tangu Sema kwani atakuwa 220? Si yako zaidi ya hayo? Mashule mangapi yamejengwa? Mengi sana. Sasa tumeamua kuchagua kwamba sisi bwana tumeamua. Ngoja tuelezee tangu 2020 uchaguzi mpaka sasa tumefanya nini. Sisi si ndio tunaamua? Hata mtu mwenye umri wa miaka 46 ana miaka ambayo yeye anaamua kuelezea. Mimi nilipokuwa na miaka 20 bwana, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Miaka yake wewe unampangia kwamba hebu nieleze mwaka ulipokuwa miaka 41 ulifanya nini? Mimi sina panga mwenyewe, nataka kuelezea mimi nilipokuwa na miaka 18, miaka yangu. Hata sisi CCM miaka 46 ni yetu, tunaamua sie tukueleze nini. CCM oye! Kule nje huwa tunasema usitupangie, na hao nao wasitupangie. Sisi tunaamua tunataka kueleza nini katika miaka 46. Kwa sababu gani? Muda huwa hautoshi.